Jana Jumatano Agosti 7, 2019, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amewasimamisha kazi watumishi 183 kwa tuhuma za kuingilia mfumo wa kukadiria na kukusanya kodi ya pango ya ardhi. Viongozi wanne wa Tanzania wamekabidhiwa rungu la kuongoza ngazi mbalimbali za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC katika kipindi cha mwaka mmoja utakoma Agosti 2020. Takriban mahujaji milioni 2.5 wa Tanzania washiriki hija ya mwaka huu inayoanza Ijumaa katika mji mtakatifu wa Kiislamu wa Makka. Katibu mkuu wa Baraza la Mawaziri wa Mambo ya Nje Monica Juma alisema rais aliwasili mji mkuu Bridgetown na alipelekwa na Waziri Mkuu Mia Mottley huko Jamaica. Waziri Mkuu wa Uchukuzi, Barabara na Ujenzi Dr. James Macharia amesema jana Jumatano kwamba mtambo wa reli ya kisasa SGR una biashara ya faida ya shilingi milioni 400 za Kenya. Mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria amepuzilia mbali pendekezo la kiongozi wa wengi bungeni Bwana Aden Duale la kufanyika kwa kura ya maoni kwa lengo la kutupilia mbali serikali ya mfumo wa uraisi na badala yake kuchukua mfumo wa bunge. Rwanda na Libya zinafanya mpango wa kuhamisha wahamiaji waliokuwa wamefungwa katika nchi za Afrika Kaskazini, maafisa walithibitisha. Waziri wa Afya Dr. Daniel Gashumba na wenzake wa Kongo Pierre Kagundia Mbanyi wamekubali kupambana na gonjwa la Ebola. Katika mawasiliano yaliyotolewa mnamo tarehe 29 Julai, Tume ya Umoja wa Afrika AU imelaani shambulio lililopatikana mnamo tarehe 27 Julai na wanamgambo wa Al-Shababi juu ya askari wa Burundi wa misheni ya Jumuiya ya Afrika nchini Somalia. Mvamizi matata wa zamani wa Harambee Stars Dennis Oliech amejumuishwa katika kikosi cha Gor Mahia kitakachonogesha kampeni za kuwania ufalme wa klabu bingwa barani Afrika CAF Champions League msimu huu.